Moja, nimekuja kuwashukuru wananchi, lakini mbili, nimewaita wananchi kuja kuwaeleza namna gani tunaweza tukaondoka katika kipindi hichi cha 2020 2025, lakini pia kuwaambia viongozi wetu wa juu hususan Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naamini ni msikivu, kwamba eneo hili tulilokuwepo ni eneo la hali ya hewa, zaidi ya miaka 20 halitumiki kwa ajili ya matumizi ya hali ya hewa, lakini kwenye kata yetu hatuna shule ya msingi. Kwa hiyo sasa kutumia mkutano huu pia tuambie wananchi, tupaze sauti ili Mheshimiwa Rais aisikie tuweze kupata eneo hili. Lakini pia tuna magodauni ya SUDECO yako pembezoni kidogo mwa eneo hili, nao yamekaa zaidi ya miaka 20, sasa hivi imekuwa ni sehemu ya vibaka, lakini maeneo yale pia ni ya serikali. Tukasema kwa sababu kata yetu haina zahanati, basi tutumie fursa hii pia kupaza sauti ili tuweze kupatiwa zahanati kupitia majengo yale, badala ya kuanza kutafuta sehemu ya kulipa fidia, majengo ya serikali yaende kwenye kutumika kwa kazi ya kiserikali. Sababu kubwa ya mkutano huu wangu wa leo. Lakini pamoja na mambo mengine pia na kuambia wananchi wangu kwamba tunaendelea kupambana, lakini pia nataka ushirikiano kutoka kwa wananchi, maana mimi ni mwanasiasa, wameniweka madarakani ili niweze kuwasemea shida zao na nipo kwa ajili ya kutekeleza shida zao. Lakini pia wakati wa kampeni mwaka jana tulikuwa tunauza na kuwaambia sera zetu, pamoja na mambo mengine tukaambia tutawaletea zahanati kupitia nyumba mbili ambazo ziko mtaa wa Minazi Mirefu, lakini bahati mbaya tulipotoshwa, tukaambiwa ni nyumba za serikali. Lakini nilipoingia madarakani baada ya kuomba mali za serikali kwenye kata yetu nikakuta hazipo. Kwa maana hiyo viongozi waliokuwepo walitudanganya. Kwa hiyo nasema leo tunakuja kuambia wananchi pia kwamba zile nyumba sio zetu, isipokuwa magodauni ya SUDECO na maeneo ya hali ya hewa ni mali za serikali na tunaweza tukaomba zifanye kazi za serikali.
Labda wananchi wanaopatikana hapa wako takribani wangapi ambao unategemea kwamba watapata huduma hizo? Labda wanaingia kila shule kwa mwaka, wanafunzi wangapi kila mwaka?
Kwa sasa hivi takwimu ya haraka kabisa, sisi tunatumia shule katika kata ya Kiwalani, kata mama, maana baada ya kata Kiwalani kukatwa ndio tukapata kata mpya Minazi Mirefu, na huu ni mimi ni diwani wa pili. Kulikuwa ilikatwa toka mwaka 2015 tukapata diwani wa kwanza, mimi diwani wa pili. Lakini kata ile ya Kiwalani jumla ya wanafunzi wote wanaosoma katika kata hizi mbili wanafika 7,000. Wanafunzi ambao ni wengi sana, na wengi wanatoka kwenye kata yetu kuelekea kata ya Kiwalani, na ndio maana nilivyoingia madarakani tuna mfereji mkubwa pale, wanafunzi walipata shida sana. Nikasema kwa gharama za diwani tutajenga kivuko, na nilifanya hivyo, na sasa hivi wanafunzi wanapita. Lakini pia kujenga kivuko haitoshi, tunaamini kwamba tukipata majengo haya haja ya mioyo ya wananchi wa kata ya Minazi Mirefu itatimia.
Hali ya kimiundombinu ikoje kulinganisha kata na kata?
Hali ya kimiundombinu sio mbaya sana. Sasa hivi tuna mradi wa DMDP ambao umepita, barabara zetu sasa hivi zimeboreshwa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani kwenye masuala ya miundombinu si kubaya.
Labda pamoja na hayo, Mheshimiwa Diwani, wananchi wategemee nini sasa pamoja na majumuisho yote?
Nafikiri hapo
Wananchi wategemee mabadiliko, wategemee mabadiliko makubwa katika serikali hii ya awamu ya sita, sababu kwa utaratibu tulikuwa ni serikali ya awamu ya tano, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimuondoa rais wetu wa awamu ya tano Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, lakini tumempata mama. Sisi tunasema ni awamu ya sita sasa tunakwenda ya mama. Kwa hiyo matarajio mengi ya wananchi yawepo, sababu ni imani yangu kama mwanasiasa na kiongozi wao nitafanya yale ambayo ya kweli tu, kwa sababu wao wameniamini na mimi lazima niwarudishie imani yangu kwao. Maendeleo ya kata yangu kwa sasa hivi, changamoto ambayo tunayo nyingine ni ulinzi na usalama, na tuko kwenye mchakato wa kuangalia namna bora ya kuboresha kituo chetu kidogo cha polisi ambacho sasa hivi hakifanyi kazi baada ya polisi kuondolewa. Lakini tumeshafanya na mazungumzo na jeshi la polisi na wamekubali kwamba tukikiboresha watatuletea askari. Kwa wakati wowote kuanzia sasa tutakiangalia njia bora ya kuboresha baada ya kufanya mawasiliano na mheshimiwa mbunge, na ametuahidi kupitia mfuko wa jimbo atatuwezesha kupata fedha ili na sisi tuangalie, tunaangalia utaratibu gani mwingine wa kuongeza fedha hizo tuweze kukarabati kituo chetu na tupate polisi.
Mheshimiwa Diwani, kipindi cha kampeni ulizungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo hususan ajira kwa vijana. Mpaka sasa umefikia wapi?
Mpaka sasa hivi mchakato unaendelea na Mwenyezi Mungu amesaidia mchakato huu, viongozi wetu wa juu tunashirikiana nao vizuri, na imani yangu, sababu kazi ya diwani ili iende lazima afisa mtendaji awe mzuri, na imani yangu nimeletewa mtendaji mzuri, na kikao kifupi nilichofanya naye tumemweleza, kwa sababu kwa wananchi leo pia tunawaambia namna bora ya kutumia viwanda vilivyotuzunguka, sababu tunaona kwenye mikoa mingine wawekezaji wanasaidia maeneo Ambayo wapo wamewekeza. Kwa hiyo tunatumia fursa hii sasa kutaka kuongea na wenye viwanda, na tayari tumeshaanza kuongea na baadhi yao na wamekubali kwamba sehemu ya ajira ambazo zitakuwa zinatoka ndani ya viwanda hivi basi vihusishe wananchi wa kata ya Minazi Mirefu.